Miili minne zaidi imefukuliwa katika eneo la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi. Kufikia sasa jumla ya maiti 9 waliokuwa wamezikwa bila nguo wamefukuliwa. Zoezi hilo litaendelea wiki ijayo huku wapelelezi wakinuia kufukua takriban makaburi 27.
Katika siku ya pili ya ufukuzi wa makaburi katika eneo la Kwa Binzaro, makaburi matatu yaliyokuwa na miili minne yalifukuliwa.
There was suspicion of some graves, which we think is a continuation of what was going on in Shakahola. And we managed to process about 3 graves today, which are scattered all over. And these graves, one of the graves has 2 bodies, so meaning that the total of bodies that today we exhumed were 4. This is in addition to what was done yesterday.
Maafisa wa usalama wakisema kuwa kuna uwezekano kuwa makaburi zaidi.
Na inasikitisha sana kwa sababu tumeona vile mili inaendelea kufichwa ndani ya vichaka. Ni style ambayo hatujaiona katika Shakahola 1, mili zilikuwa zikizikwa mahali pamoja, lakini hii imefichwa chini ya vichaka ambao kutafuta imekuwa kazi ngumu sana.
Wapelelezi wa mauaji wameratibu makaburi 27 wakisema kuwa makaburi hayo hayana kina kirefu kama ilivyokuwa katika eneo la Shakahola kwenye msitu wa Chakama. Jinsi miili hiyo ilivyozikwa pia ilikuwa tofauti na Shakahola.
We are in the middle of a bush, we are in the middle of a forest. These people need sniffer dogs. These people need more equipments. These people need drones. We are dealing with bodies that we don't know where they are being hidden. So as we are dealing with this massacre, it needs to be given the seriousness that it deserves.
Shughuli hiyo itaendelea tena wiki ijayo huku makaburi zaidi yakiendelea kutafutwa. Upana wa eneo hili umekuwa kikwazo kikubwa kwa shughuli ya kutafuta makaburi, kando na kuwa maiti imezikwa kichakani. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Daktari Johansen Oduor amesema kuwa shughuli hiyo ikikamilika, zoezi la kutambua maiti litaanza na uchunguzi wa DNA kufanywa kama ilivyokuwa Shakahola. Serikali imetaka jamaa za waathiriwa kujitokeza ikisema iko tayari kuwasilisha maiti 37 za waliofariki Shakahola kwa jamaa zao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.